Na ndiyo maana hata ilipoendelea tuliona watoto na uzao wake walibarikiwa, hata kama walikuwa hawaendi sana sawa na kile alichokisema Mungu, lakini kwa ahadi na kwa namna alivyofanya. Na Biblia inasema Ibrahimu akamtolea Mungu fungu la nini? Alikuwa mwaminifu katika swala la uwakili na familia yake ikanyooka.
Amina.
Kuna wakati mwingine tunahangaika, tunasema jamani, sisi hata promotion hamna. Tunasema hata mashamba yetu hayaendi, watoto wetu, unakuta watoto, mtoto nilikuwa ninaingia kwenye YouTube nikamkuta mbaba mmoja anazungumza, anasema leo tunaandaa watoto kuwa magenius, IQ, nani, intelligence nini hiyo ndio, lakini hatuandae watoto kuwa na elimu ya kijamii. Ndio maana unawakuta watu leo, watoto, mtu amesoma, ana maarifa makubwa, ana kila kitu, lakini mibaraka, wacha niwaambie, kuna mibaraka ya Mungu na kuna mibaraka ambayo dunia inaiona hivi. Unaweza ukawa na vyote, una magari, una nyumba, lakini nyumba hiyo hauna amani ya kukalia. Kwa hiyo tutafute baraka za Mungu, na hapo familia zetu, watoto wetu, na kila nyanja katika maisha yetu yataguswa. Hata kazi tutafanya tukiwa na amani. Hujai kuona mtu anatamani kazi ya mwingine, lakini kazi alionayo ni bora kuliko yule aliye naye. Hata kazi zetu zinatakiwa ziwe na baraka za Bwana. Ni bora. Niliwaambia siku ya Sabato ya kwamba unakuta mtu anafanya kazi tu za kawaida, lakini ana maendeleo. Lakini mtu aliye na mahela mengi, mishahara mikubwa, bado yuko pale pale. Na watu ambao ni wasumbufu hawataki kutoa zaka na sadaka ni watumishi. Ukisikia hii tutoe kwenye basic au nini, maswali hayo miaka yote ni hayo hayo. Kwenye basic kwenye nini? Je, mikopo nikichukua hivi? Wako pale pale. Kurasini wangaambia niko pale pale, niko pale pale. Yaani wacha niwaambie, swala la imani halitaki kuuliza uliza. Amesema nani? Akisema Bwana ni kutekeleza. Wala hamuna kuuliza uliza, ndugu zangu. Yaani hapa alitoa kisa hicho, alitoa kisa juzi Pasta Makama, kwa sababu alitoa public na mimi naweza nikaitoa public, ilinitia nguvu sana. Anasema alikuwa ametenga zaka kwenye bahasha. Alipoitenga mtoto akaumwa kweli. Alafu hela alionayo hamna, ni ile yenye ameiweka kwenye bahasha. Akamwambia mtoto anafanya hivi, joto limeenda juu. Akamwambia mke wake tumpeleke mtoto hospitalini. Mke akamwambia hela iko wapi? Akasema tutachukua ile. Mke kwa sababu ana hekima akamwambia sawa baba, na akaichukua ile hela, akatoka mbio akapeleka kwa shemasi. Mwambie ni zaka ya Bwana. Alafu anaporudi anamwambia hela ziko wapi? Nimeshapeleka kwa shemasi. Utafanya nini? Mama, mtoto yuko hivi. Baadaye anakumbuka kwamba kuna maombi. Unajua shetani kuna wakati anatukumbusha katika vitu vya Bwana. Na wakati mwingine shetani anasababisha ili wewe ujaribiwe ushindwe kumtolea Bwana. Alipokumbuka kwamba kuna mambo, kumbuka ni mchungaji. Hala ni hela nimpe. Napoomba ndani ya dakika 30 mtoto ameshapona. Yule mama aliokoa baba. Na huenda angetumia ile hela mtoto yule angekufa. Sababu ameshindwa kumtumainia Bwana ahadi zake. Na hivyo ndivyo tulivyo. Unasikia mtoto wangu nitaachaje kumpeleka shule? Nikitaka nikuambie mtoto wako anaweza akasoma na akafaulu vizuri, lakini ajira asipate. Anaweza akapata ajira lakini asitoboe.
Anaweza akafanikiwa lakini bado akawa mzigo. Hujawahi kuona watu walio na ajira kubwa lakini bado ni mzigo kwa wazazi wao? Sisi tunachotafuta ni mibaraka ya Mungu. Na mibaraka hakuna mwanadamu anayetoa, ni Mungu peke yake.
Amina.
Ninawatia moyo katika jina la Bwana, kila mmoja kwa zamu yake asimame. Na ndio maana kuna wanandoa, wewe umsaidie huyu pale ambapo hawezi kusimama. Tusiendelee kuvaa vitenge. Muulize mama baba, kitenge hiki nimekivaa, je, zaka ya Bwana umetoa?
Amina.
Na usiseme unacheka cheka. Wanawake mna nguvu sana. Nguvu zenu msitumie kwingine, tumie pia katika zaka ya Bwana. Semeni amina kina mama. Mna nguvu. Usiwaone wanaume wengine anakuja hapa amekasirika tu kazini, kumbe amejazwa kule na mama. Mwingine anatumia nguvu za mama. Muitumie pia kuokoa waume zenu waende mbinguni. Mmoja akaniambia sasa, kaji kwenye kambi la wanawake. Sasa mimi mume wangu alima naye kwenye zaka, hataki anachukua zote. Nikamwambia goma kwenda kazini. Kwani tumemwambia tumtii mume? Tumtii katika nini? Katika Bwana. Kama unafanya naye kazi, ikifika muda wa zaka anachochora, goma kwenda. Alafu ufanye za kwako, mtolee Bwana. Kwani mume ni nini? Unaweza ukamkumbatia alafu akakuongezea mke wa pili tena. Kwani hujawaona? Yaani unambembeleza hadi unampepelea. Yaani unamletea chakula kwa muda. Alafu nasikia anatembea na mfanyakazi. Na nataka niwaambie kwa neema ya Bwana, ni afadhali mtii Bwana na muende katika neema ya Bwana, Bwana atawabariki sana kuliko kwenda katika mambo ambayo hayana baraka. Mtaona ni kwa kuonekana, mtaona umebarikiwa, lakini ndani yake hamna baraka za Bwana. Na ndio maana mtakuta ya kwamba hela ukikuta hazikai, mnaweka katika mifuko kama anavyosema iliyotoboka toboka. Yaani mifuko yako inaingiza hela lakini inatoka. Unakula ushibi, nguo unavaa ikai vizuri, fundi akiishona, yani badala ya kuweka huku kanaacha kurefu kidogo, lakini fundi kweli kweli. Unamuuliza mke mwenzako, unashona wapi jamani, na mimi niende? Hiyo nguo imekutoa, ukienda wewe ukivaa ikai. Mimi mbona na shape nzuri tu, shape hamna kwa Yesu kama umheshimu. Hujai kuona mtu anampa heshima, anamuita, anamwambia ana hela lakini hana. Mwambie baraka za Bwana. Na Mungu akisema ntik, hata kama watu wakuone wa chini kabisa. Sasa ni wajibu wetu. Ni wajibu wetu viongozi wa kanisa, msikae. Ndio maana hatakii kuchaguliwa, mwongozo wa kanisa uko wazi, hatakii kuchaguliwa kiongozi asiyekuwa mwaminifu katika swala la zaka na sadaka. Kama ulichaguliwa mwaka huu, wewe ni muuni muuni, hautoi, basi Bwana ametaka ufikie toba. Bwana anataka utengeneze mambo yako. Alafu ukitengeneza mambo yako, nenda uimarishe watu wengine, watoe. Kuna wakati fulani watu wanafikiria kwamba kuzungumzia swala la zaka na sadaka nini nini, eti wengine wanatuambia nyie mbona mnazungumzia zaka na sadaka, mnataka tuzungumzie nini? Tunazungumzia kile ambacho hamfanyi. Si ni sawa tu na wale wa Jumapili. Tukienda kuhubiri tutahubiri siku 21. Kila siku ina masomo. Hai kuona tunarudia somo. Ile wanasema wanahubiri siku. Umejua kwa nini? Kinachowagusa. Na washiriki nao, eti wachungaji mnasemaga tu wakili pesa pesa inakugusa. Fanya marekebisho.
Eti siku siku. Umewahi kuwasikia wale? Siku 21, wiki 2 utasikia tu nyie mnahubiri siku. Siku. Yaani siku ya kwanza nahubiri Yesu, nahubiri sijui nini. Ndio ilivyo kanisani. Ukiwaambia Yesu anawapenda wote mnaenda mbinguni. Hey, hebu imbeni Yesu wetu. Mkumbatie mwenzako. Hata akiwa na mke wa Mungu nataka akumbatie. Yaani hapo ndio wanafurahi, hapo tumebarikiwa sana kwenye ibada ya leo. Huyu mchungaji jamani, aje tena. Aje tena. Mimi hata msiponiita, mimi nawaambia ukweli. Ninawaambia, yaani sikiliza niwaambie, swala la matoleo nani Roho Nabii anasema katika kitabu cha maandiko ya awali. Anasema hata kwenye mashauri juu ya akili, aliona shetani na malaika wake wakiwa kwenye kikao, na akiwaagiza malaika wake, nendeni mkawafanye Waadventista wa Sabato wapende fedha kuliko kumpenda Mungu, wakalie mashamba. Ndio maana jana uliona watu walijaa hapa, kwaya zina sare na shona zimekaa vizuri, na wengine wanashona zinaenda hivi, yani wamepiga lipstick na miwani. Leo umewaona? Leo umewaona? Hivyo tunaanza kupungua hivyo na taratibu. Yaani hapo jana ungeacha kumuita kwaya wewe, hiyo kesi pastor. Pastor, hiyo kesi. Hiyo kesi pastor. Ila leo nafasi ziko za kumwaga. Jana sikuwa nao vijana wakipewa nafasi hapo. Waliimba kweli hao. Lakini leo hawapo wenye nao wenye sauti. Hawapo mastaa. Na wacha nikwambie, mbinguni napo utashangaa hivyo hivyo. Unayewafikiria utawaona, utawaona.
Hey, amina.
Yaani unaodhania kwamba utamuona umuoni. Na sisi tunajidanganya kweli, suti kali, tai. Na ukija kanisani mwadhimisha Sabato, siku ya Sabato hadi tembea inabadilika. Mtakatifu wa Bwana. Na akiwa na hivyo utasikia utasema. Anataka kupaa. Utazama. Anataka apae. Lakini kwenye matoleo hamna kitu. Roho nabii iko wazi. Asiyekuwa mwaminifu katika matoleo haendi mbinguni. Kwanza anabeba laana ya nyumbani kwake, anabeba laana ya watoto wake. Na hivyo kanisa pia wanasema wasipofundisha swala hili, viongozi tusipofundisha swala la matoleo, tunabeba laana na tunafanya kanisa iwe katika laana. Ni wajibu wetu wazee wa kanisa mnaonisikiliza hapa, wajibu wako kufundisha. Tena nyie mna muda mrefu kuliko hata mchungaji. Wafundishe watu umuhimu wa kutoa. Hata wakikwambia kwamba wewe unafundisha hii, yani ukiona kitu kinawauma watu ndio hicho hicho, endelea.
Amina.
Yaani mimi huwa nikienda kwenye effort, jamani. Yaani mimi nikienda kwenye effort ili watu wakafurahi, nataka wakihubiri waingie. Na hapo hata akija kubatizwa hata mmoja.
Amina.
Ni wajibu wa wazee na watendakazi wa kanisa kufundisha utaratibu. Kama watendakazi pamoja na Mungu, maofisa na watu juu ya jambo hili wanatakiwa wafundishe. Kwa hiyo tumepewa mamlaka hayo. Testimony to the Church volume ya 9 ukurasa paragraph hii yani ukurasa 250 na 51 anasema hivi: mhubiri anapoona, samahani, niende hapa. Review and Herald ya Disemba 17, nisome, nimeiruka. Ya 1889 anasema wale ambao wamekabidhiwa madaraka kanisani wasio wazembe, bali wahakikishe kuwa